Kwa jina naitwa Isihaka A. Sharif. Mimi ni afisa msimamizi wa kodi, natokea kwenye idara ya elimu na mawasiliano kwa mlipa kodi TRA makao makuu. Tuko hapa na timu ambayo imetoka Dar es Salaam. Tuko hapa mkoani Geita katika eneo la Katoro kwa sasa hivi. Hii ni katika mwendelezo wa kampeni yetu ya utoaji elimu kwa mlipa kodi katika zoezi ambalo linakwenda kwa jina la mlango kwa mlango. Hili ni zoezi ambalo linafanyika naweza kusema Tanzania nzima kwa sababu tunakwenda kila mikoa. Lengo kubwa ni kuhamasisha, kuwasikiliza na kupata maoni ya walipa kodi wetu kutokana na zile huduma zetu ambazo tunazitoa, kwa sababu lengo kubwa ni kuboresha huduma. Lakini kumbuke kwamba kwa kipindi hichi cha mwaka huu 2024 huu tuko mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu maana yake ni kwamba ni kipindi cha makadirio, na kimsingi makadirio yetu ya kodi huwa yanafanyika mwaka hadi mwaka kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu. Kwa pamoja na kutoa elimu ya kodi, kufanya ukaguzi mdogo wa biashara, na tukikuta kuna changamoto yote kwenye biashara tunawaelimisha, tunatuelekeza namna bora ya kufanya kujiweka sawa, lakini pia tunawakumbusha hasa waende wakafanya makadirio ya kodi, kwa sababu ndio kipindi tu tuna mwezi mmoja, wanapaswa wafanye makadirio ya kodi kwa mwaka huu wa mapato wa 2024. Na naweza nikasema mapokeo ni mazuri kwa sababu walipa kodi wetu sasa hivi wanatupa ushirikiano na pia wenyewe wanafurahia haya mazoezi kwa sababu wanapata nafasi ya kuuliza na kujua vitu mbalimbali vinavyohusiana na kodi. Kwa maana kwamba lengo letu la kutoa elimu tunaweza tukasema kwamba tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa, na nichukue fursa hii pia kuwashukuru sana wafanyabiashara wa mkoa huu Geita, hususan hapa eneo tulokuwepo Katoro. Ni katika mwendelezo wetu wa kutoa elimu ya kodi na tutakuwa hapa kwenye mkoa huu kwa kipindi hichi. Lengo pia kutufikia wafanyabiashara wengi kwa kadri tuwezavyo. Maanake timu tunayo watu wengi na tunapata ushirikiano pia mkoani. Kwa hiyo niweze kupenda kusema kwamba tu zoezi linakwenda vizuri. Changamoto tunakutana nazo za hapa na pale, lakini zina kikubwa kinakuwa ni kwamba ni uelewa tu wa walipa kodi, kwamba wanahitaji sana elimu, na ndo kimsingi hata tunatoa hii elimu ya kodi. Unaweza kukuta kwamba labda mfanyabiashara alikuwa anatakiwa aweke cheti cha tini kwenye biashara yake na leseni, lakini unakuta hajaweka, ameweka kwenye kabati, tunamuelimisha. Unakuta kuna mwingine labda ana mashine ya EFD, lakini bado anapata changamoto ya kuitumia, basi pia tunamuelimisha namna bora kuweza kutumia hiyo mashine na mengine mengi ambayo kimsingi kwamba yanahitaji elimu. Yale ambayo tunahisi kwamba yanahitaji tuyafikishe katika uongozi wa mamlaka, basi tunafikisha, sababu pia tunapata mrejesho kutoka kwa walipa kodi. Hii inasaidia kwa sababu lengo kubwa la mtazamo pia wa mamlaka ni kwamba kwanza kukusanya, lakini pia kuhamasisha ulipaji kodi kwa hiari, kwamba kila mtu awe mzalendo kwenye taifa lake, kwamba aweze kulipa kodi ili tuweze kujitegemea.
Ninaitwa Joel Elias Mtinda, ni mkazi wa hapa Katoro. Hivyo basi kwa maoni yangu ambayo niliweza kuyaona kwa hawa maafisa wa TRA walioweza kufika, tunashukuru kwa ujio wao. Kwanza kwa kuweza kutuhamasisha namna ya ulipaji wa kodi. Hivyo tumeweza kushukuru sana kuona kwamba sasa hivi hamasa ni kubwa ya watu kulipa kodi pasipo yani ile lazima, yani watu ile kitu inatoka ndani moja kwa moja. Maoni yangu juu ya ulipaji wa kodi, tunahitaji kodi hii kwanza kwetu iwe rafiki. Sio kama miaka mingine unakuja kodi inakuwa ni mgandamizo na unakuja kujikuta mtu anaanza kukimbia. Lakini kwa maoni yangu waendeleze kutoa semina kama hizi, elimu kama hizi, ili kwamba kila umoja hamasike jinsi ya kulipa kodi. Lakini pia na kodi hizi sasa unajua zinaweza kutuletea huduma nyingi. Sema tu kwa mji wetu tu wa Katoro kumekuwa na shida kwamba miundombinu ndo hatuoni faida ya hiyo kodi. Mfano mabarabara ni moja ya maoni ambayo tunataka tuweze kuona faida ya kodi yetu kwamba tunafanyiwa nini. Pamoja na tunashukuru hata kwa mheshimiwa wetu Rais Samia Hassan Suluhu kwamba ameweza kuwa anatujali kwa upande wa mahospitali, mambo ya shule, mambo ya umeme, ingawaje kuna maeneo mengine maana kodi lazima ituletee huduma. Watu wengi hawajapata hata huduma ya umeme. Lakini mimi niweze kuwashukuru tu moja kwa moja kwamba hamasa yao imekuwa ni kubwa na watu wanaitikia kwa wingi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.